Kuna hii taarifa ambayo Harmonize aliweza kuposti kwenye mitandao yake ya kijamii, inazungumzia kule kwenye upande wa IG. Of course aliweza kuwaambia mashabiki zake kwamba anatarajia kuweza kuachia album Septemba 4 mwaka huu 2026. Na hii album by the way inakwenda kwa jina la 31, umeelewa vizuri. Lakini pia moja kati ya ngoma ambayo ameiachia ambayo ipo kwenye hii album ya 31 of course ni hii ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Beautiful. Na by the way hii ngoma inafanya vizuri kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Kila sehemu ambayo utakuwa unaingia mdundo ni mmoja tu, Beautiful ya kwake Harmonize. Na hii Beautiful ni moja kati ya track ambazo zitakuwepo kwenye albamu ya 31 ambapo anatarajia kuweza kuiachia Septemba 4 mwaka huu 2026. Lakini cha ajabu zaidi, kitu ambacho leo hii mapema leo hii Harmonize amekuja kushare na mashabiki zake kupitia kwenye ukurasa wake wa IG, amesema kwamba ngoma hii ya Beautiful imeweza kushushwa na YouTube kwa sababu ya copyright. Sasa watu wakawa wanajiuliza bwana, hii imekaaje? Mbona ngoma ni kali, dude linaitika? Kwa mtaka mniambie kwamba Harmonize amecopy na kupaste melody kadhaa kadhaa kupitia kwenye hiyo ngoma na vitu kama hizo. So kila mtu alikuwa na ya kwake ambayo alikuwa anazungumza, lakini pia of course Harmonize aliweza kutoa official statement kwenye ukurasa wake wa IG akasema kwamba "Dear fans, we would like to inform you that our new song Beautiful by Harmonize has been removed from YouTube due to copyright claims made by someone else. Our team is already following up on the matter closely and taking the necessary steps to resolve it. We kindly ask you to remain patient and continue showing us your love and support. Thank you for always standing with us." Huu ni ujumbe ambao ameweza kushare Harmonize leo hii akijaribu kutoa taarifa kwa mashabiki zake kwamba nyimbo yake ya Beautiful imeweza kushushwa kule kwenye upande wa YouTube kwa sababu ya copyrights, lakini hajasema hasa ni nani, lakini amesema kwamba kuna mtu ambaye amejitokeza amesema kwamba wimbo huu wa Beautiful una copyright na ngoma yake ambayo alisha kuifanya. Sasa timu yake nzima ya Harmonize inafuatilia kuhusiana na hili. Sasa hapa Harmonize amewataka mashabiki waweze kuwa wapole, aendelee kuonyesha love na support kwa albamu yake hii ambayo anatarajia kuweza kuiachia Septemba 4. Sasa maswali yamekuwa ni mengi, watu wengine wameenda in deep zaidi wakisema kwamba huenda labda Harmonize anatengeneza kiki ili albamu yake iweze kuwa kubwa zaidi, au anatengeneza attention kwa watu na vitu kama hivyo. Sasa hayo yote ni maneno ya waja tu ambayo wanayazungumza, lakini pia nimejaribu kuingia kwenye upande wa YouTube nikijaribu kuiandika hii ngoma. By the way, sikuiona hii ngoma kwenye account ya Harmonize. Nimekutana na hii ngoma kwenye pages nyingine, I mean kwenye account nyingine za watu wengine, ila account personal ya kwake I mean Konde Boy haipo huu wimbo. So hebu niambie mtazamo wako ni upi juu ya post ambayo tumekuwekea.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.